Kwetu kutupa neema ya kusimama na kuendelea kulitafakari neno lako, tukiendelea kukumbuka siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya ushindi, ilikuwa ni siku ya upatanisho, kwa ajili ya kukumbuka na kutukumbusha tena tuzidi kusimama na kuimarika katika kile ambacho umekikusudia, baada ya kusema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkibatiza, mkiwafundisha katika jina lako Yesu Kristo. Nasi tuko mbele zako sawasawa na neno lako, tukishuka chini Baba, ukaachilie kile ambacho umekikusudia. Hata na mimi mwanao ambao nimesimama mbele ya watakatifu wako, ninashuka chini nikinyenyekea mbele zako Baba. Mawazo yangu, akili yangu, kila kitu kikakae mbali, cha kwako kikashuke, ukakamate kinywa hiki, moyo huu, nafsi hii, kila kiungo ndani yangu kapate kukitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ukafungue fahamu zetu ili kile ambacho umekikusudia siku ya leo kwa ajili yetu kikapate kuthibitika na tukatembea nacho kiweze kututoa hatua moja na kutupeleka hatua nyingine ya kuendelea kujichumilia taji ile ya uzima wa milele. Asante kwa ajili ya wakati huu, tunashuka sasa ukaseme na kila mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Leo ni siku ambayo tunaungana na malaika na maserafi na makerubi, maana siku kama hii ilikuwa ni kubwa, siku ile ambayo ilifanyika ikiwa live, Yesu akiwa anatoka pale kaburini akiwa ni mzima kabisa. Na sisi tunaungana na malaika, tunaungana na mbingu kuendelea kukumbuka, kusherekea siku hiyo ambayo ilikuwa ni ya muhimu zaidi sana kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia ujumbe ambao unasema usiogope, Yesu yu hai. Usiogope, Yesu yu hai. Huo ndio ujumbe ambao tutaendelea nao. Lakini ujumbe huu nikurudishe hapo nyuma ili niweze kuweka msingi ambao utatusaidia. Tulipata muda tangu siku ya Ijumaa tukazungumza kuhusiana na habari ya thamani na upendo wa Mungu juu yetu wanadamu. Tulitembea tukaona maandalizi ambayo Mungu aliyafanya kwa ajili yetu, akiwa anatuandalia mazingira mazuri ya sisi kuweza kukaa na kuishi na kutembea katika kile ambacho amekikusudia. Lakini bado tulifanya makosa, bado Mungu akanyamaza kimya, lakini baadaye akarudi kwa mara ya pili. Tunamuona akiwa anamtuma Yesu. Amemtuma Yesu kwa ajili ya kuja kutukomboa kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea, ambayo yalimfanya yeye akawa amekaa kimya kwa muda mwingine wote. Lakini tunaona maisha ya Mungu, tunajifunza nini kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni? Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake, kila kitu kinakuwa na maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga kitu ambacho kinatokea tu juu kwa juu kimetokea hicho hapo, alafu unatembea na hicho kitu. Kila kitu kwenye maisha tunatakiwa tujifunze kwa Mungu, maana kinakuwa na maandalizi. Maandalizi ambayo nayachukulia, tumeangalia wakati wa uumbaji, wakati anamwandalia mwanadamu, lakini tunakuja tena tunamuona hata wakati huu baada ya Yesu kutumwa kuja kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu, kuna maandalizi ambayo yalikuwa yameendelea kufanyika. Na maandalizi yale ambayo yalikuwa yameendelea kufanyika, aliendelea kufanya maandalizi yake ili ikifika wakati huu ambao anakwenda kufunga kitabu hiki cha Yesu kuendelea kuwepo katika dunia, kuna maandalizi ambayo ameyafanya na kuna watu ambao watasimama kuendeleza kazi ile ambayo Mungu alikuwa ameikusudia kupitia mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika huduma ambayo Yesu alikuwa anaifanya, tulikuwa tunaona akiwa ameandaa mpango kazi wake wa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Aliandaa mpango kazi wa wanafunzi wake ambao alitembea nao mahali popote ambapo alipokuwa akihudumu. Alitembea nao akiwa anafundisha. Alitembea nao akiwa anaponya. Alitembea nao akiwa anafufua na wafu. Wale wanafunzi walikuwa wanaona ni nini kilichokuwa kinafanyika. Lakini mbali na hicho ambacho kilikuwa kinafanyika, akiwa anaendelea kuwafundisha wanafunzi wake, tunaona kwamba kikubwa ambacho alikuwa anajaribu kukijenga, alikuwa anajaribu kujenga imani, kuweka imani ndani ya ulimwengu, kuweka imani ndani ya wanafunzi wa Yesu, ili wafahamu kwamba kile ambacho Yesu amekuja kukifanya watu wakiamini kiwe ni cha kweli, ili watu waweze kutembea kwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hayo ndio yalikuwa maandalizi ambayo yalikuwa Yesu alikuwa anayafanya. Na kupitia hayo watu waliona mengi yakiwa yanaendelea. Waliona viwete wakiwa wanatembea, waliona wagonjwa wakiwa wanapona, waliona waliokufa wakiwa wanainuka kutoka umauti. Vyote hivi walivishuhudia, na maswali, walikuwa na maswali mengi ambayo walikuwa wanamuuliza na walikuwa wanapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanapata majibu ya kila kitu ambacho wamekuwa wakijiuliza, na wanapojibiwa wanaangalizwa kwamba wanatakiwa wawe na imani ambayo ni thabiti. Tunaona maandalizi ya Yesu. Amemaliza kazi yake, ameshajua hapa tayari nina watu wangu wana uwezo wa kuja kusimama kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho yeye amekipanda. Ile mbegu ambayo Yesu ameipanda baada ya kuja ulimwenguni, ameona sasa imefika wakati wa yeye kuchukua hatua nyingine. Na hatua hiyo aliyochukua tunaona ndio inafikiria mahali pa kuja kukamilisha kile ambacho alikuwa ameagizwa na Mungu kutoka mbinguni kwamba nenda kawaokoe watu wangu. Na kilikuja kukamilika pale msalabani. Tumeona mateso mengi ambayo Yesu alikuwa anayapitia ambayo ni makali, wakati yeye hakuwa na kosa, yeye alikuwa ni mtakatifu. Alikuja kwa ajili ya kubeba mizigo yetu sisi wanadamu. Alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Alikuja kutuondoa kwenye kifungo ambacho tulikuwa tumefungwa na yule mwovu Ibilisi. Lakini alikuja pia kwa ajili ya kuja kuondoa kiambaza, ule ukuta ambao umekuwepo katikati yetu na Mungu, tusiwe na mawasiliano na Baba yetu wa mbinguni. Tunaona kitu ambacho kilikuja kutokea baada ya Yesu kumaliza. Wakati Yesu anakata roho, tunaona pazia la hekalu likawa limekatika, limepasuka. Na baada ya kupasuka, tunasema ndio kile kiambaza, ule ukuta ambao ulikuwa umewekwa baina yetu na Mungu unakwenda kuondoka. Na hapo ndipo anapokwenda kuhitimisha ile kazi ambayo alikuwa ametumwa kuja kuifanya kwa ajili yetu sisi wanadamu, tuweze kupona na kutoka kwenye vifungo vya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Mathayo 28. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza, tutaendelea mpaka mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, hata Sabato ilipokuwa